Peter, mambo vipi bwana?
Naam kaka. Salama habari.
Bwana, unaonekana wewe hata ndevu bado hujanani vizuri. Wanakuamini kweli Chauma?
Sana mimi ni mzee sana. Maumbile.
Kwanza onja alikasusu.
Ah, shukrani.
Alikasusi.
Ah, vitu vya Zanzibari.
Nyie kwenu huko hivi mnakunywa kitu gani cha asubuhi na jioni?
Ah, sisi kule asubuhi tuna kitu tunaita kamwani, ni kahawa.
Kahawa.
Yes.
Basi Dar es Salaam inaitwa gahawa, lakini alikasusu hivi ndio imeingia.
Gahawa.
Ushakuona kuna vijana fulani waga wakiwa wanauza alikasusu lazima wavae suruali fupi fupi zile.
Oh, zimekatwa kamba kama mashehe.
Kama maisha.
Shukrani kaka.
Bwana Peter, wewe ni mmoja ambaye umepita kwenye mchakato wa kugombea ubunge kwenye jimbo la Biharamulo.
Naam. Naam.
Wana Biharamulo, kwanza unawazungumziaje na wewe mwenyewe nia yako nini hasa? Ni kitu gani kimekukereketa kwenye moyo wako na watu wako wa Biharamulo?
Na mimi mwana Biharamulo ni nikiwa mmoja wapo, mimi mwenyewe ni mwana Biharamulo. Nimezaliwa Biharamulo, nimekulia Biharamulo, nimesoma Biharamulo katika shule zote za msingi, za awali, za sekondari. Unaona? Elimu ya juu ndio nimeingia duniani.
Sawa sawa.
Na kutafuta maisha nimeingia duniani, lakini pia ni mtafutaji katika wilaya yangu na jimbo langu la Biharamulo Magharibi.
Sawa. Sawa sawa sawa.
Kwa hiyo mimi ni mmoja wa wana Biharamulo wenyewe.
Yeah.
Siombi tu kuwatumikia, ninaomba kutumika. Na namshukuru Mungu nimepewa ridhaa hiyo. Nahitaji pia wana Biharamulo wenyewe wanipe kama chama kilivyoniamini, na wana Biharamulo nao wanipe dhamira hiyo ya kuwatumikia.
Sawa sawa. Ni unahisi mapungufu gani ambayo wana Biharamulo wanayataka kutoka kwa kiongozi ambaye wewe ambaye umepewa mamlaka na majukumu ya kuwatumikia kupitia Chauma? Ni nini ambacho unahisi kiko kina miss pale kwa wana Biharamulo?
Wana Biharamulo hawana mambo mengi. Kwanza wana Biharamulo ni wakarimu. Kama mimi nilivyo mkarimu, nilivyokuzwa katika ukarimu, wana Biharamulo ni wakarimu.
Sawa sawa.
Lakini ukarimu wao unapungua kutokana na matatizo ya kiuchumi. Unapungua kutokana na njaa. Unapungua kutokana na misukosuko ambao wameishi kwa miaka mingi.
Sawa sawa.
Labda nikueleze jambo moja. Jimbo letu la Biharamulo au halmashauri yetu ya Biharamulo ni moja ya halmashauri kubwa sana na za kale. Ni halmashauri hapa tuko wilaya gani kwenye eneo lako?
Hii ni Kinondoni.
Ni Kinondoni, yes. Sasa Biharamulo nadhani imezaliwa kabla hata ya Kinondoni. Lakini changamoto tulionayo kule ni uchumi. Kwa kilio kikubwa cha wana Biharamulo ni uchumi. Na mimi kama mwanauchumi, kama mtaalamu wa kifedha na mtaalamu wa majanga ya kifedha, nimenuia kwenda kuwatumikia katika nyanda hizo, kuhakikisha kwamba wananipa ridhaa kama sera yetu ya Chauma inavyotuambia kwamba kitu namba moja ni kuhakikisha kwamba mtafutaji hawi na njaa. Mtafutaji halali na njaa. Mtafutaji lazima ajikomboe kwanza kiuchumi. Mtafutaji asiende kutafuta wakati nyumbani wamelala hawana chakula.
Sawa sawa.
Hivyo wana Biharamulo wategemee mapinduzi ya kiuchumi kutoka kwa Peter, wategemee mapinduzi na sera za kiuchumi kutoka kwa Chauma na Chama cha Ukombozi wa Umma.
Wamekuamini nahisi kwamba kwa sababu nimeanza kukunaona wakati uko anakukuza yule Philip Njombe marehemu, Mungu amjalie huko aliko.
Na marehemu Deo,
Wewe ngoja na bado sijamaliza. Marehemu Deo, wewe ni umetoka kwenye mikono yake na mafunzo yake. Kwa hiyo sasa
mimi nimekuzwa katika mikono mingi, Mheshimiwa mtangazaji. Nimepitia katika mikono mingi. Marehemu Deo alikuwa ananipenda kwa sababu nilikuwa namtii. Na marehemu Deo amenifahamu mapema sana kwanza. Marehemu Deo amenifahamu nikiwa sekondari. Nikiwa sekondari high school.
Yeah. Sawa sawa.
Hivyo aliweza kunipa hadi nafasi ya kwenda kuchukua muda wa mapumziko nyumbani kwake kwa siku kadhaa.
Sawa sawa.
Hivyo alikuwa ni role model wangu. Japo kulikuwa kuna viongozi wengi vijana ambao pia nilikuwa nawafuatilia na nawapenda pia.
Sawa sawa.
Lakini katika makuzi ya Marehemu Doe, kitu nilichojifunza kutoka kwake kama ulivyonihoji, nadhani ni uzalendo. Ni uzalendo na kuheshimu talanta ya mtu. Marehemu Doe alikuwa anasema uongozi ni wito. Na alinikuta mimi niko seminarini, kwa hiyo alikuwa anasema uongozi ni wito kama ulivyo upadre. Uongozi ni wito kama ilivyo ndoa. Watumikia wananchi wako kama unavyotumikia familia yako.
Sawa sawa.
Hayo ni maneno pekee ninaweza kuyakumbuka kutoka kwake.
Ukipita kwenye wananchi kukuchagua wewe kama mbunge wa Biharamulo, kipi ambacho utaanza kudili nacho cha kwanza kwenye mikono yako, kile ambacho wana Biharamulo wanakihitaji kutoka kwako au wanakihitaji kwenye mahitaji yao?
Kama nilivyosema awali, wana Biharamulo wanachohitaji kwanza ni ukombozi wa kiuchumi. Kitu nachoenda kudili nacho kwanza mimi kama mwanataaluma wa kada hiyo ni kuwakomboa kifikra katika vyanzo vya kiuchumi. Mtu awe na pesa mkononi, awe na pesa mfukoni, na aweze kusave, aweze kutunza, awe na matumizi ya kesho, ili akipata msiba kesho asihangaike, asiende kukopa. Ninahitaji kuchachua uchumi wa wanaBiharamulo waweze kupata mzunguko makini.
Ina maana Peter unaniambia kwamba wanaBiharamulo wengi wakipata shida lazima waende wakakope, hawawezi, hawana ile saving account, au labda ni hizo ndo shida pekee ambazo unahisi?
Hapana, wanaBiharamulo wana shida nyingi kama walivyo Watanzania wengi kwa ujumla. Kwa hiyo siwezi kuwatenganisha wanaBiharamulo na Watanzania wengi kwa ujumla. Naposema Tanzania wanaBiharamulo wana tatizo la kiuchumi ni kwa sababu ndio tatizo kuu. Sawa. Lakini kuna matatizo ambatani. Nianze na hilo namba moja ulionioji kwamba wanaBiharamulo wengi wakipata matatizo wanaenda kukopa. Biharamulo ni wilaya ambayo kwa asilimia kubwa tunategemea wafanyakazi wa serikali, watumishi wa umma. Asilimia sana ndogo sana wafanyabiashara na asilimia chache wakulima.
Sawa sawa.
Lakini wa Biharamulo tuna ardhi, tuna maeneo tengefu, tuna maeneo ya hifadhi ambayo mengine mpaka sasa yashanyimwa hata ile hadhi ya kuwa sehemu ya hifadhi.
Okay.
Lakini hayalimiki. Biharamulo ni wilaya ambayo pia hatuna zao la biashara.
Sawa sawa.
Ila tuna ardhi yenye rutuba. Tuna kilimo cha kahawa, tunaita mwani au mibuni. Lakini ni kwa kiwango kichache.
Sawa sawa.
Wana Biharamulo ni wilaya ambayo unavuka wilaya moja unaenda mpakani.
Sawa sawa.
Unavuka wilaya moja unaenda mpakani. Unavuka wilaya moja unaenda mpakani. Yaani tunavuka wilaya nne tunaenda kwenye mipaka mitatu ya nchi. Tunaenda Burundi, tunaenda Rwanda, si ndio? Tunaenda Uganda. Ukitoka Biharamulo utavuka Geita, Mwanza, unaenda Kenya.
Sawa sawa.
Kwa ni wilaya ambayo ni strategic watu wanaita. Ni wilaya ambayo iko kimkakati. Ila naamini kwamba ilikuwa haijapata mtu sahihi.
Sawa sawa.
Ndio.
Ni kitu gani ambacho wamefeli chama tawala ambacho kilikuwa kinaongoza pale? Yaani naongelea CCM, ni kitu gani ambacho CCM wamefeli kuwapa wana Biharamulo pale?
Swali lako ni nzuri sana. Nimesema kitu kimoja.
Au niseme wameshindwa.
CCM wameshindwa kwanza kuwajenga watu kiuchumi. Hicho ni kitu namba moja. Watu wameshindwa kuamka kiuchumi, wameshindwa kuzindua uchumi wa wanaBiharamulo. Na ndio hadi yangu namba moja. Lakini namba mbili, mbali na uchumi wa mtu mmoja mmoja na uchumi wa wote kwa ujumla, namba mbili ni kuwaweka watu wawe na mshikamano. Biharamulo ni wilaya ambayo ina makabila zaidi ya 20 au 30. Ni moja ya wilaya ambayo unaweza kulinganisha na baadhi ya wilaya za Dar es Salaam. Maana Dar es Salaam hakuna Wazaramo peke yake. Kuna Wabondei, kuna Wakwere, Kuna wengine sisi, mimi ni kiasili ni Mkelewe, ila nimezaliwa Biharamulo, nimekulia Biharamulo, nimeishi Biharamulo na mambo mengine yanaendelea. Kwa hiyo Biharamulo ni wilaya pekee iliyosheheni watu wa kila sehemu. Kwa hiyo changamoto kubwa ya pili ni kuwapa mshikamano wana Biharamulo katika ukarimu wao, washikamane, wajue watakutana na Mkinga wafanye naye biashara, watakutana na Mchaga wafanye naye biashara, hata kuja Msukuma wafanye biashara, walime naye pamoja, hata kuja Mnyankole au mtu akalaje wafuge naye kwa pamoja, ili kuinua kipato cha mtu mmoja mmoja.
Sera yenu Chauma ni nini? Sera ya Chauma hasa haswa ni kitu gani?
Sera ya Chauma ni uwakilishi makini. Uwakilishi makini katika nini? Uwakilishi makini katika nyanja ya uchumi, nyanja ya kisiasa, nyanja ya kiukombozi wa kisiasa na nyanja ya kiutamaduni. Nianze katika utamaduni. Sisi kama Chauma tunaamini katika demokrasia ya jamii ambao ndio utamaduni wetu tuliojengewa na waasisi wa taifa letu. Mwalimu Nyerere kama mjamaa aliasisi taifa letu katika hali ya kijamaa, mshikamano. Wewe nimekutana na wewe Dar es Salaam, mimi nimetokea huko mpakani, hujui nimekuja kwa lori la mkaa au kwa nini, ila nikifika hapa ofisini kwako na ni karibu.
Sawa sawa.
Hiyo ndio ujamaa. Ujamaa haulindwi hivi hivi. Ujamaa unalindwa na demokrasia ya jamii, uhuru wa mtu kujieleza. Nikifika ofisini kwako usiponipa ruksa ya kujieleza, ya kutoa maoni yangu,
Sijakutendea haki.
utakuwa hujanitendea haki. Hivyo sisi kama Chauma, demokrasia ya jamii ni moja ya vitu ambavyo tunaamini ni ukombozi wa umma, na ndio maana tuliita Chama cha Ukombozi wa Umma.
Kwa vijana sasa hivi wanataka maendeleo kama ulivyosema, pesa ziwe mfukoni, pesa ziwe mkononi.
Ndio.
Sasa kwenye hili swala la pesa kuwa mkononi na mfukoni, lakini unataka uwe na afya. Rais Samia ametoa kama ungetamani uwe kwenye uongozi wake au uwe kwenye utumishi wake wa Rais Samia, ni nini haswa ambacho ungekifanya kutoka kwenye utumishi wake? Yani wewe uwe kama kupitia kwenye sera yake.
Mtangazaji, unamaanisha mimi niwe mbunge wa CCM? Sawa. Simaanishi kwamba
Kuwatumikia watu wako.
ninawapiga vita wabunge wa CCM. Bunge la CCM lina wabunge wa CCM zaidi ya 300. Hili ambalo limeisha. Na kwa hoja hiyo, kwa maana wabunge wengi wamemwangusha Mama Samia.
Hiyo nimeipenda hiyo.
Kwa zaidi ya 60%. Yeye kama amiri jeshi mkuu na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Wamemwangusha Samia.
Wamemwangusha Samia wabunge wengi.
Sasa mimi ningevaa miguu ya wale ambao wamemwangusha Samia na nikamwambia ni kitu gani ambacho wameshindwa kukitekeleza. Wabunge wengi wa CCM, na sio wabunge wengi wa CCM tu, hata wapambe wao, hata wale
Machawa
wanaitwa machawa.
Siku hizi wanaitwa chawa, sio upambe tena.
Mimi kwenye jimbo langu huko nina mtu anapenda kuwaita kunguni wa godoro la jera. Hawana rafiki. Akipelekwa Mheshimiwa Tundu Lissu, yule kunguni anang'ata. Hajui kwamba huyu alitoka Belgium, hajui kwamba huyu alikuwa rais wa TLS, hajui kama huyu ni mwenyekiti wa chama cha Chadema. Yule kunguni anang'ata tu.
Anang'ata tu kunguni. Ndio machawa hao.
Kikubwa ameona damu.
Damu ni hela.
Yes. Kwa vijana wengi wa CCM.
Peter, umenipa madini.
Na wabunge wengi wa CCM walikuwa katika mwenendo huo, na ndio maana wameshindwa kumsaidia mama.
Sawa sawa.
Na ndio maana sisi kama Chauma tunasema kwa kauli moja, tunaitaka nchi hii. Kwa sababu CCM kama taasisi Tunaitaka dola.
tunaitaka dola.
Kwa sababu CCM kama taasisi wameshindwa kufanya jambo hilo.
Lakini wananchi wanavyosema wengine, ziko mtaani hizi rumors hizi.
Ndio.
Kwamba nyie ni watu wa hela tu, mnanunuliwa, mkipewa nini, mkaona damu nini, ndio hivyo na nyie. Watu ndio vile vile. Maana ndio hivyo, hela bana ni sabuni ya roho. Haina cha nini wala nini. Unaliona unazungumziaje?
Katika dhana ya kununuliwa, sijajua hela ni nini. Dhana ya kununuliwa na katika dhana ya swali lako, nadhani unajibu dhana ya hoja ya machawa. Chawa hata 50,000 kwake ni hela. Chawa 60,000 kwake ni hela. Chawa 200,000 kwake ni hela. Chawa 1,000,000 kwake ni hela. Nakupa mfano. Tuna nguvu kubwa sana ya Watanzania wenzetu, wengine kaka zetu, wengine marafiki zetu, wanapata ajali kila siku. Yule anaingia mkataba wa pikipiki ya kununulia shilingi 2,000,000, anafanya mkataba wa mwaka mmoja. Kwa hiyo anauza roho yake kwa pikipiki ya 2,000,000 kwa mwaka mzima. Anasomesha, analisha familia, anamlisha mama, anamlisha bibi, analima, analipa kodi ya serikali. Lakini chawa anaitafuta 50,000 kwa kuuza haki ya Watanzania kwa miaka 5. Hivyo katika dhana ya kununuliwa, wanaposema sisi tumenunuliwa, mimi siamini, binafsi siwezi kununuliwa. Hakuna mtu anaweza kununua mimi kwa level yangu ya uzalendo. Kwa jinsi maisha ninavyoyajua. Kwa hali yangu ndogo ya kiuchumi. Lakini kwa taaluma yangu na imani yangu kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mtu wa haki. Ninaamini kwamba hatuwezi tukapata haki bila kwenda kwenye uchaguzi.
Sawa sawa.
Siwezi kuingia kwenye uchaguzi nikaogopa kwamba nimeenda Chauma, nimetoka CCM, nitasemwa nimenunuliwa. Hapana. Ninachoamini mimi, maana ya uchaguzi ni watu wawe na pande za kuchagua. Tukiwacha CCM wakapita bila kupingwa, wataenda watajivuna, watasema Watanzania bado hawana uwezo. Watanzania wamezoea kutawaliwa. Lakini hapana, Watanzania hatuhitaji kutawaliwa. Ndio tunataka mabadiliko. Mabadiliko tunahitaji yatoke katika pande mbili zinazokinzana kifikra. Hatoke mwana CCM ambaye mimi nitakuja nimwambie baada ya katika miaka 60 yote umeshindwa kutawala. Mimi nahitaji kuchukua. Mama Samia kaa pembeni na mhitaji Mwalimu. Mimi nagombea jimbo la Biharamulo. Anayeteuliwa CCM nitamwambia kaa pembeni. Kwa sababu umeshapewa nafasi. Hata kama hakuwahi kuwa mbunge, chama chake kimepewa nafasi, kimeshindwa kutimiza. Sisi tunakuja na sera makini, tunakuja na uwakilishi makini, tunakuja kuwakilisha wananchi, tunakuja kuwakilisha umma.
Peter, hapo hapo kwamba wabunge au wanasiasa siku zote wakishapata kura za wananchi huwa wanapindua meza.
ndio Sawa.
Wewe unaenda kuomba kura za wananchi ili watumikie.
Naam.
Unawaahidi kitu gani? Au una kitu gani ambacho wananchi watakuwa ni solid bana, Peter yuko na sisi 100%?
Mimi siko tu
na ukafanya yale ambayo wananchi wanayahitaji ya muhimu sana.
Mimi siko tu kwa ajili ya kuwatumikia wananchi. Ila nimeshawaahidi kitu kimoja. Niko tayari kutumika kwa ajili yao.
Sawa sawa.
Niko tayari kutumika kwa ajili yao. Nitawakilisha sio tu bungeni. Nitawakilisha kwenye ngazi ya halmashauri. Mimi ni mzaliwa mkazi wa jimbo la Biharamulo Magharibi. Sitegemei kukosa kikao chochote kile cha kamati ya halmashauri ambao ndio chanzo kikubwa cha maendeleo ya wananchi wangu. Vitozo vidogo vidogo
Utawalilia kwamba
vinatokana kwenye baraza la madiwani huko.
Mungu anijalie nipate madiwani wengi wa chama changu cha Chauma. Lakini nisipopata wengi, nitakuwemo kama mjumbe wa kamati ya halmashauri.
Sawa sawa.
Nitawawezesha wajumbe wenzangu, awe wa NCCR, awe wa TLP, awe wa CCM, yale maono nilionayo kwa ajili ya wananchi wangu. Kwa nitawakilisha kuanzia ngazi ya jimbo. Lakini mimi kama mwanaharakati wa kisiasa, kama mpambanaji na mzalendo kweli kweli, na mwana maendeleo, nitakuwa mwakilishi makini kwa tiketi ya Chauma bungeni.
Chauma ya. Inaelekea kuna upepo fulani hivi wa Chadema umekataa kwenda kwenye mchakato wa uchaguzi. Huo hilo unalizungumziaje? Au niseme kwamba hivi katika vyama ambavyo vinakwenda kwenye mchakato wa uchaguzi sasa hivi, unahisi kwamba ni nani ambaye labda wewe kama wewe unahisi kwamba yule ni mzuri lakini yuko kwenye upande mwingine?
Iko hivi.
Si, yani hayuko kwenye upande wako.
Naomba nizungumzie Chadema na nisimzungumzie mtu mmoja mmoja. Kwa sababu hata CCM wapo viongozi wazuri. Umeona? Kama ambavyo tuko Chauma sisi wote tunajiona ni wazuri. Umeona? Lakini hata Chadema pengine labda yale mabaki, kuna mabaki ya wanachama wazuri. Ila tu Chadema kama Chadema na msimamo wao na huo upepo wao kutokwenda kwenye uchaguzi, kwangu mimi mpaka kesho, mpaka kesho kutwa, sitaki kuamini kwamba ni wazo sahihi. Kwa sababu kama mnahitaji mabadiliko, ni lazima muende kwenye uchaguzi. Lazima wananchi wachague. Lazima wananchi wawape wapenda maendeleo, wawape watu maono yao, wawachague ili wakawawakilishe. Namba mbili, Chadema wamekuwa na muda mzuri sana wa kuhakikisha kwamba mabadiliko ya kisheria yanafanyika ili twende kwenye uchaguzi wenye haki. Twende kifua mbele kwenda kwenye uchaguzi. Ndio sisi tumejitoa kimasomaso kwenda kwenye uchaguzi. Ni kwa sababu tumeshindwa kutaka kuwaelewa kwamba sisi hatuogopi kufa. Twende hao hao CCM ambao wanasemekana wanaua watu wakatuue kwenye uchaguzi. Wakatuteke kwenye uchaguzi tukiwa tunapigania haki. Namba mbili, ndugu zangu wa Chadema kwa kipindi cha miaka 5 wamekuwa na muda pia wa kuhakikisha hii hoja ya no reform no election inafanikiwa. Lakini wameshindwa. Nimsemee mpinzani wangu CCM toka Januari, yeye anajinadi anasema Oktoba anatiki, ashajihakikishia
anatiki.
Anatiki.
Maana
na mnamuona anafanya harambee, anatafuta pesa za uchaguzi, anachangiwa. Umeona? Lakini Chadema toka 2020 amekuwa na kampeni mfululizo. Alikuja kudai katiba mpya. That was a big move. Wanasema wanataka katiba mpya, wana Chauma anataka katiba mpya, NCCR anataka katiba mpya, NDC anataka katiba mpya.
ACT wanataka cha
ACT wanataka katiba mpya.
Au ACT wa
Hapana, ACT nao ni vyama vimesajiliwa na msajili. Sitaki kwenda na upepo wa jamaa zetu. Mwana CCM ambaye sasa hivi anaonekana kama ni mtu wa Chadema. Kusema ACT ni mamluki kama vile Ni tawi.
tawi.
Sitaki kuamini hicho kitu. Mimi wakati najiunga na CCM, mimi nimeikuta Chadema, nimekuta NCCR, nimekuta mimi jimboni kwangu nimekuta TLP ndio inaongoza.
Kwa nini ulihama CCM ukaenda Chauma?
Nimehama CCM kwenda Chauma. Kwanza, kama nilivyosema awali, katika miaka yote 60 ukiangalia chama ambacho kimeliongoza jimbo langu mimi kwa asilimia kubwa ni Chama cha Mapinduzi. Na kimeshindwa kubadilisha maisha ya watu.
Hakijashindwa kubadilisha maisha ya watu pekee, kimeshindwa kubadilisha maisha ya kwangu mimi binafsi.
Kwa hiyo kama kutoka nyumbani.
Sijatoka nyumbani. Nimetoka mahali ambapo hapafai. Nyumbani kwetu ni kwangu mimi. Nyumbani kwetu ni kwa familia yangu, kwa baba na mama yangu. Mwalimu Nyerere aliwahi kusema kwamba CCM sio
baba, sio mama baba
wala mama. Kwa nyumbani kwangu mimi ni kwangu mimi, kwa mke wangu na mtoto wangu na familia yangu.
Sawa sawa.
Nyumbani kwangu ni kwa mama yangu na kwa baba yangu.
Sawa sawa. Bana Peter, mimi nikutakie uchaguzi mwema na ukawe unavo wish kuwa kwa mbunge kuwakilisha wana Biharamulo na watumikie kile ulichoapa kuwatumikia. Labda cha mwisho tu wategemee nini kutoka kwako wewe?
Mimi ninachoahidi wana Biharamulo, na kwa asilimia kubwa wananitambua kama kijana wao mzalendo na wananipenda pia. Nachoahidi ni kwamba wanipe ridhaa ya kuwatumikia pale nitakapopata nafasi. Wanishike mkono nikawatumikie, lakini niko tayari kutumika kwa ajili yao.
Sawa sawa.
Kwa manufaa ya maendeleo yao, kwa manufaa ya uchumi wao na uchumi wetu kwa pamoja.
Sawa sawa.
Tuongeze nguvu, tupate uwakilishi makini, tuweze kukomboa umma. Ninachotaka tu kuambia kwamba katika uongozi wangu hakuna mwananchi atakosa milo mitatu kwa siku. Sitagawa pesa, sitagawa ubwabwa, ila nitahakikishia uchumi endelevu.
Nyie lakini nyie si wazee wa ubwabwa.
Na ndiyo maana halisi ya ubwabwa. Tunataka uchumi endelevu. Mtu awe na uhakika wa milo mitatu kwa siku. Awe na uhakika wa kula kesho, awe na uhakika kesho kutwa, afanye shughuli nyingine za maendeleo.
Ndio maana ya ubwabwa.
Ndio, ndio.
Bana Peter, thank you so much. Bana, nilikuwa na Peter hapa. Peter ni mmoja wa yani wale wenye shauku kubwa sana. Bana, nishamaliza kwenye Alkasusi hapa. Ukitaka China ndogo, zile hizi mashine za kusagia juisi ya miwa, mashine za kuchakatulia nazi, mashine za kusagia hizi dawa mbadala, yale mablender ile. Bana, mcheki China ndogo kwenye namba yake ya simu hii hapa chini. Bana, mimi naitwa Abdi Millionaire aka MNAMBANAMBA, na nilikuwa na watu makini sana ambao wanakwenda kwenye mchakato wa uchaguzi.
Hii watu wa jimboni kwangu inawafaa kwa sababu kule kuna umeme vijiji vyote.
Inawafaa eh?
Yes.
Bana. Vijana wako wape ajira kupitia hii mashine hizi hapa kwenye masoko mengi sana ya hapa Dar es Salaam, hata mikoani wengi sana wanachukua hizi mashine.
Amina,
Ni kitega uchumi, ni sana sana unakuwa na bodaboda inakuingizia, maana ukisaga nazi 100 tu una uhakika wa kula labda wiki. Bana,
Amina, amina. Shukrani bosi wangu.
Nashukuru sana.
Tukutane wakati mwingine.
Haya.